Polisi mjini Busia wamelazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wahudumu wa bodaboda ambao walikuwa wanaandamana na barabara ya kuingia mjini Busia karibu na afisi ya kamishna wa kaunti hiyo. Wanabodaboda hao walikuwa wanalalamikia maafisa wa polisi wa trafiki kuwanyanyasa kila mara na kuwakamata bila hatia. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala anaarifu zaidi.
Hii ni baada ya huduma bodaboda waliokuwa wamejawa na ghadhabu kuraukia katika kituo cha polisi cha Busia na kuanza maandamano kisha kukita kambi katika barabara ya kuingia mjini Busia karibu na afisi ya kaunti kamishona. Waandamanaji hao wenye ghadhabu walifunga barabara hiyo na kuzuia magari kupita, huku wakiwasuta maafisa wa polisi wa trafiki kwa kuwashika kila mara, kuwaitisha pesa mbali na kuchukua pikipiki zao bila hatia.
Hawa maskari wa Busia wametuchosha. Wanaenda kusimama pale kando ya gari ya Guardian bila uniform, wanatushika wanatupeleka ndani. Wanataka shilingi 3,000, 4,000, 5,000, 10,000. Wakisha kushika tena wanakupiga na rungu.
Tumechoka na mama maskari kutushika kila siku. Anakushika bila kazi yoyote yenye umefanya. Ukipita tena bodaboda umefanyia 100, umefanyia 100 kwa siku, askari anataka 5,000. Sisi tunalipa pikipiki loan, tunalipa nyumba, tuko na bibi na tuko na watoto.
Hali hiyo imepelekea maafisa wa polisi wa kituo cha Busia kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya, huku bodaboda hao wakirusha mawe dhidi ya maafisa hao. Aidha, wamedai kwa kufikia sasa zaidi ya pikipiki 40 zimenaswa na maafisa hao na kufungiwa katika kituo cha polisi cha Busia.
Bodaboda atachukua bibi yake na mtoto wake apeleke kwa police station kuanzia kesho.
Tutatumia njia yenye tulitumia wale wenye walikuwa.
Hao maskari wameleta shida yao na mabibi yao, shida zao zote wameleta kwa vijana. Kijana analipa loan, wewe umechukua pikipiki, unaangusha bodaboda, unaangusha mteja, unachukua pikipiki unapeleka huko, unataka shilingi 5,000. Hao vijana mnataka wafanye kazi gani?
Wasipobadilisha vile wanashika pikipiki, tunaenda kupanga maandamano ya kila siku mpaka hawa maskari ambao wamekuja wageni wajua kwamba hii ni Busia. Wameshika pikipiki zaidi ya 40 na kila pikipiki ikienda kotini shilingi 10,000, 15,000, 5,000. Hao wenyewe hapa kama hauna shilingi 5,000.
Kwa sasa wahudumu hao wamemtaka mkuu wa polisi nchini Hilary Mutyambai kuingilia kati na kukomesha mienendo ya maafisa hao.
Matiang'i, tusaidie Busia, tumechoka na maskari wenye umetuletea hapa Busia. Sisi tumechoka kama mabodaboda, kila siku kutushika. Madriving tuko nayo, reflector tumevaa tuko nazo, alafu napata mtu anakushika na kupeleka ndani, unalipa pikipiki ya loan, anataka umpe hizo pesa zote. Sisi kama Busia tumechoka mabodaboda wa Busia.
Angalia maskari wako au maskari wageni wameleta shida hapa Busia, sisi hatutaki.
Sisi ni waizi. Mimi nauliza serikali, nauliza OCS, County Commissioner na Base Commander.
Saa hii shule zimefunguliwa. Matiang'i amesema kwamba bila school fees mtoto asiende kwa shule. Nataka school fees toke wapi?
Ni mshike mshike ambaye imechacha hapa katikati ya mji wa Busia, ambapo wahudumu wa bodaboda wenye ghadhabu wameandamana na kufunga barabara kuu ya kuingia mjini Busia kutoka Kisumu. Wanalaumu maafisa wa trafiki kwa kuweza kuwaitisha hongo na kuhangaisha kila wakati. Sasa wanaitaka idara husika kuingilia kati na kuhakikisha kwamba swala hilo linakomeshwa mara moja. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.